Yes, utulivu wa mwanamke unategemea na mwanaume aliye naye. Oa jamaa, mpende mpenzi wako, wanaume wanamvizia. Mimi naitwa Dos Santos Samis Jayara, Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Remember the name, enjoy the game. Niko na Michael Saya nyuma ya kamera. Hii ni Simba Fans TV. Niko mitaa fulani hivi, nimekuja kuzungumza na big wa Simba Habib na kwenda kuzungumza mengi kweli kweli. Wanasema wahenga aliyopita si ndwele, tunaganga yajayo. Tunafahamu ni msimu mgumu kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wenye makao makuu yao pale katika klabu ya Simba Kariakoo Msimbazi. Nikwambie kikubwa sana ni kuweza kuendelea kuisupport klabu yako ya Simba. Subscribe, like, comment na share kile ambacho sisi tunafanya. Usisahau pia kuwa nasi mpaka tamati ya mazungumzo haya. Sitazungumza mengi, ni machache ambayo yana manufaa na tija kubwa kwako wewe shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba. Habibu huyu hapa mzee baba, tunakwenda kubonga naye. Najua wana mioyo yao, lakini pia wana mapenzi yao, lakini pia wanaumia kwa yale ambayo yanatokea. Wanasema mpenda akipenda choroho hula nyama mbichi. Eh bana, mambo vipi?
Dai bwana, fresh sana, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mko poa kabisa,
Tunamshukuru Mungu ametubariki afya, tuko salama.
au sio?
Yes.
Life inaendaje mzee mitaa hii hapa?
Life bwana, kusema ukweli kwa upande wa soka tunapitia magumu, lakini tukiwa kama sisi mashabiki hatuna budi kukabiliana nao, maana ndo tayari ameshatokea. Na kama ameshatokea, ukiwa kama mshabiki wa mpira, vitu hivi ni vitu vya kawaida sana, kwamba kwanza vinakukomaza kiushabiki na pia vinakujenga kwamba mpira ni mchezo ambao leo unaweza kukupa furaha, kesho kukupa huzuni, kwamba tumefurahi miaka 4 mfululizo, kilichokuwa kinatufurahisha ndio leo kinatuhuzunisha. Lakini pia nipende kuambia wana Simba, tumeumia ila tusihuzunike, kwa sababu Simba ni klabu kubwa na Simba ni majiant wa Afrika, tushafanya makubwa. Hakuna ambalo leo linafanyika ambalo mnyama hajalifanya, isipokuwa sisi tuliyofanya ndo bado wao hawajawahi kuyafanya. Kwa hiyo mimi niwaambie kitu kimoja wana Simba wenzangu, kwamba Simba tumepitia magumu msimu huu, lakini Simba tunakwenda katika msimu ambao tunakwenda kuwa bora zaidi. Maana tulipofikia tukashindwa tukarudi huku, kuna mapungufu ambayo tumeyaona na ni wakati sahihi wa kuyafanyia kazi kuweza kuijenga Simba iliyokuwa imara, Simba ambayo itakuja kufuta haya machungu yote. Mimi nina imani na hilo, na imani na viongozi wangu, na nina imani kwamba mashabiki wa Simba kwamba tutasimama pamoja na timu yetu msimu ujao, kwa sababu na imani tutakuwa na timu nzuri. Mimi sina wasiwasi kwenye hilo. Mimi nina imani na timu yangu na nina imani na viongozi. Watafanya sajili kubwa, Simba itaboreshwa na itakuwa vizuri zaidi. Na imani kwenye hilo.
Eh bana Bigi, kuna slogan ama kuna kama kasheria fulani hivi wanasema shabiki ni mchezaji namba 12. Wachezaji namba 11 ambao wanacheza wameleta matokeo ambayo pengine si rafiki kwa mashabiki ambao ni wachezaji namba 12. Je, pengine mmekubaliana nayo kama wachezaji wenzenu ambao wamekubaliana nayo?
Kama mshabiki nikiwa naongea kama mchezaji wa 12 kwamba hatuna budi kuyakubali japokuwa sio mazuri. Lakini mimi napenda kusema kitu kimoja, hata wachezaji wetu nao pia wanatakiwa waelewe kwamba wanaitumikia taasisi ambayo ndani yao yani inashikilia mioyo ya watu. Yaani unapokuwa mchezaji wa klabu kama Simba, elewa kabisa kuna yani upo katika taasisi ambayo kuna watu ni sehemu ya maisha yao. Kwamba Simba inapokuwa tofauti, basi kuna watu wanahisi katika maisha kama vile kuna kitu kimefanyaje, kimepungua. Kwa hiyo mimi naomba wachezaji waendelee kujituma zaidi pale ambapo tutapoanza tena mashindano, ili mradi yalotokea mwaka huu yasije kujirudia. Ya, mimi na imani kwenye hilo.
Naam, niambie imani yenu kwa kocha Robertinho Oliveira pamoja na Juma Ramadhani pamoja na Onan. Imani yenu ipoje mashabiki wa klabu ya Simba? Naendelea kukipa 100% kwenye benchi la ufundi. Lengo ni kuweza kuboresha pale ambapo msimu huu pengine mnahisi haukuwa sawa kwa upande wenu.
Mimi ninachopenda kusema kitu kimoja kwamba mwalimu ni mzuri na nadhani hata viongozi waliompa kazi wamemueleza misingi na malengo ya klabu hii, kwamba hii klabu malengo na madhumuni, yani sio klabu ya kawaida, ni klabu ambayo inatakiwa ipate mataji, inatakiwa ifanye vizuri kwenye kila shindano ambalo inashiriki. Kwa hiyo mimi na imani kwamba tuna mwalimu mzuri na anaelewa yuko sehemu gani na anatakiwa afanye nini. Na pengine kama labda anaweza kujisahau, anatakiwa akumbushwe tu, unapokuwa katika Simba, elewa Simba any time inahitaji matokeo kwenye mechi yoyote, kwamba Simba inatakiwa icheze mpira mzuri, Kwamba Simba ndio ipate mataji. Nadhani akiongezewa na wachezaji basi mambo yatakuwa mazuri tu.
Nguvu kubwa ambayo inafanywa na viongozi ni kuhakikisha inaleta furaha, lakini matokeo ya mpira ni ya maajabu na ni magumu kweli kweli. Pengine ukiwa kama kiunganishi cha mashabiki wenzako na wanachama wenzako, umekuwa muda mwingi unazungumza na media mbalimbali ikiwemo Simba Fans TV. Huwa mnaambianagia nini mnapokuwepo katika maeneo ya kazi kama hivi, lakini pia mnapokuwa maeneo mengine? Wewe ni mtu maarufu, popote unapokwenda watu wanakufahamu, Big Simba, Big Simba. Mnaambianaga nini ama mnakutanaga na nini ambacho kinawafanya muendelee kuwa imara na kuendelea kuwa na mapenzi na klabu ya Simba?
Maana imefika hatua mpaka unakutana na mshabiki mwingine anakusimamisha au anakufuata au anakupigia simu, anakwambia bwana Simba bigi tunakwama wapi bwana? Mbona Simba yetu hivi? Kwa hiyo mimi akiamini anaongea na mshabiki ambaye naweza nikaongea kauli ikafika mbali, nikatoa sauti pengine nikamfikishia ujumbe wake kwamba mimi namwambia kwamba msimu huu tumeteteleka, lakini na imani kwamba viongozi wa Simba wako pale kutupa sisi furaha, na wakiona kabisa kwamba mwaka huu wametukosesha furaha, nadhani kwa wao sio swala tena la kujirudia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukiwa kama mshabiki, nampa moyo wa kuwa strong kwamba amini kwamba mwakani utakuja utafurahi. Wala nikamwambia wala usiishi maisha kwa kumfananisha jirani. Yule anachokiongea leo jirani asikupe wewe stress. Elewa kitu kimoja, wewe mwambie kitu kimoja. Huku ulipo wewe si bingwa. Hii ligi unayocheza ni ya mabingwa. Wewe ulikuja kama bingwa ukaanza katika mashindano ya klabu bingwa Afrika ukiwa kama bingwa, lakini ukawakimbia mabingwa wenzako, ukaja kwenye kombe ambalo la Marusa, ni kombe ambalo wanashiriki watu from nowhere tu. Sisi tumezoea lile kombe wenye asili yao kama kibongobongo, Geita, Namungo, Mtibwa, Biashara, KMC, yani ndio timu ambazo zenye hadhi zile. Lakini kwa timu kama Yanga sehemu kama zile ukienda na kama vile yani ujisikia aibu kwamba uko sehemu ambayo ya kawaida. Sawa, tulishiriki sisi shirikisho, lakini haikuwa target yetu. Sisi nasema ni kombe ambalo la watu waliofanyaje walofeli. Sisi tumeishia hatua ya robo finali klabu bingwa. Ni quality nzuri kama sisi, maisha yakamshinda pale. Maana safari ya Yanga iliishia kwenye mikono ya Al Hilal ya Sudan wa Mzee Ibenge. Ibenge ana timu nzuri, amesajili wachezaji wenye quality nzuri, na ndio maana hata katika kundi lake alishindwa kutoboa kuingia katika hatua ya robo finali, lakini kuna kitu alikionyesha, kuna uimara na uzuri wake aliuonyesha. Lakini alipokutana na Yanga, Yanga ni timu ya kawaida tu, ndio maana Yanga alishindwa kumfunga Ibenge akatolewa, lakini sisi tukatoboa tukaingia mpaka robo finali, tumetolewa na bingwa mtetezi. Lakini elewa kabisa, mimi nimwambie kitu kimoja, lile kombe analoshiriki yeye, timu ambazo Yanga kakutana nazo msimu huu, mimi na imani kabisa hata kama ile mashindano angekuwa wanashiriki Simba Queen, bado walikuwa wanafika hatua hii.
Simba
Mimi nakwambia ukweli, Simba Queen, nakwambiaje?
michuano ya walikwenda michuano ya ligi ya mabingwa wanawake.
Mimi narudia tena. Mimi nimwambia mwana Simba mwenzangu, popote mwana Simba mwenzangu, yaani hawa Yanga sio asitupigie kelele kwamba hayo mashindano wanaoshiriki wao mwaka huu na hizo timu walizokutana nazo, kwamba hata kama angekuwa anashiriki Simba Queen angefika hatua ile.
Acha ana Simba Queens ilifika hatua ya nusu finali, sijui robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika kwa upande wa wanawake.
Wewe unakwenda South Africa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mimi nakwambia wale malumu wale waliocheza na Yanga au wale Liverpool, wale Simba Queen wanawatoa jasho vizuri. Mimi nikwambia kitu kimoja, wewe nenda South kapambane na Kaizer, kapambane na Mamelodi, kapambane na Orlando Pirates.
Orlando
Alafu njoo hapo uje kutuambia umerudi na nini. Unacheza na Marumo, timu ambayo imepanda daraja mwaka jana na mwaka huu nafasi ya 15 inaendelea kushuka.
na sasa hivi ipo nafasi ya 15.
Ina pointi sawa na mtu ambaye wa mwisho wa 16. Timu imepanda mwaka jana, mwaka huu inataka kushuka. Wewe unaifunga unatupigia sisi kelele. Ile kibongobongo si ruvu ile. Ile si ruvu kabisa.
Ya Masau Bwire ambayo imeshuka daraja.
Yaani ni ruvu kabisa kimpira. Kwa sababu Yanga kama Yanga, mimi nimwambie tena, timu zote alizokutana nazo mwaka huu ni ganda la ndizi.
Anateleza tu.
Tutonga, na ndio maana mimi muuni nilorudi robo finali. Nimwambie wewe kama ukijua ugumu wa mashindano yale niloshiriki, robo yani niloishia robo finali. Ukitaka kujua ugumu wake usimuulize mtu yoyote, tuambie wewe mwenyewe ulivyokutana na sisi ulijisikiaje?
Ile ladha yake.
Ladha yake. Yaani ulivyokutana na Simba yule aloishia robo yule unayemjambisha wewe umefika finali. Yule Simba wa robo finali klabu bingwa, ulivyokutana naye ulijisikia ladha gani? Atakwambia. Ulivyokutana na timu zenye quality kama Simba, sio ile Mazembe looza ile.
Ile Mazembe si imeoza kabisa, wewe unaipiga Mazembe ni out. Kwa Lubumbashi unapata ushindi, unafanya jambo la masiara ni. Wala wameishiwa mipango, labda wajipange tena. Ni timu tu, Mazembe ni timu yenye historia, ilifanya makubwa, lakini kwa msimu huu haiko sawa. Na ndio maana huwezi ukaifunga Mazembe ukatutunisha sisi misuli. Mazembe ni timu ambayo mwaka huu haiko sawa.
Kwanza michuano tofauti, ni ligi ya mabingwa na shirikisho. Sisi tulicheza nao ligi ya mabingwa.
Ili sisi tumecheza nao ligi ya mabingwa nao wakatutoa robo finali nyumbani kwao, tumetoka nao bila bila hapa kwenda kupigwa 4-1.
Kule 4-4.
Dakika ya kwanza tunakumbuka Emmanuel Okwi anapiga goli, wakatupiga sisi goli 4.
Ndio.
Mazembe ilikuwa ya moto, lakini Mazembe hii ya msimu huu mwaka huu haina mipango, chupli chupli tu.
Chupli chupli.
Na ndio maana mimi naambia kitu kimoja wanangu wa Simba kwamba sisi mwaka huu tumeteteleka. Yaani kama Simba kanyeshewa na mvua hajajeruhiwa wala nini. Yaani jua likiwaka moto ule ule.
Bana Bigi, cha kumalizia. Pengine mnatamani sana kumuona Cesar Lobi Manzoki akija katika viunga vya Simba, lakini pia tunaona mstakabali umekuwa mkubwa kwa Faisal Salim Fei Toto, mchezaji ambaye pengine ananukia katika viunga vya Simba kama Simba itakuwa iko tayari kumchukua. Mnaonaje? Lakini kuna mchezaji yote ambaye mnanukia ama mnamhitaji? Nimesikia kuna dodosi za Bruno Gomes ambaye anacheza katika klabu ya Singida Big Stars. Wachezaji hao watatu, Bruno, Faisal pamoja na Lobi Cesar Manzoki, mchezaji ambaye Simba mmeridhia kuweza kujiunga naye aingie katika kikosi cha Simba.
Mimi napenda kusema kitu kimoja kwa viongozi. Yaani viongozi katika usajili huu ambao tunakwenda kufanya au wanakwenda kuufanya, yaani wasilete mtu wa kuja kubahatisha. Yaani walete mtu ambaye wana uhakika kabisa huyu mtu anakuja kuingia kwenye kikosi moja kwa moja, anakuja kucheza moja kwa moja. Mimi ukinizungumzia kama Faisali, ukinizungumzia kama Manzoki au Bruno, ni wachezaji ambao yani ni quality yao ni nzuri. Kwa hiyo mimi ninachotaka kwa viongozi kwamba sajili ambao wanakwenda kuifanya, wasiende kusajili wachezaji wakuja kuomba Mungu katika klabu yetu. Wakasajili wachezaji ambao una imani kabisa huyu mchezaji ninayomleta anakuja kutufanyia kazi Simba, yani bila kona kona. Peleka Simba anacheza tena kwa kiwango kizuri na ataipa manufaa klabu yetu. Kwa hiyo mimi nina imani kabisa tunakwenda kufanya sajili nzuri, tunakwenda kufanya muendelezo wa pale tulipoishia. Kwa sababu mwaka huu katika ligi sasa tumefungwa mechi moja tu dhidi ya Azam.
Ndio.
Zilizobaki labda kama zimeturostisha ni sare ambazo tumezipata. Lakini na imani kabisa tumeishia robo finali, pia sio hatua nyepesi tena ya klabu bingwa, sio ya shirikisho, dhidi ya bingwa wa Afrika.
Dhidi ya bingwa wa Afrika.
Yaani alotutoa ni bingwa mtetezi. Kwa hiyo ni hatua nzuri, kuna vilabu vimeinvest kuliko sisi. Lakini katika hatua ya nane bora haijafika. Kwa hiyo Simba kama tumefika pale, inshallah tumerudi, lakini tunakuja kujipanga kwenda kufanya muendelezo wa pale tulipoishia msimu huu. Kwa hiyo mimi nina imani zaidi kwamba viongozi, bosi wetu lazima atafanya sajili yenye kishindo. Watakuja watu wa kazi. Mimi na imani kabisa ligi itakuwa tamu sana msimu ujao. Yeah, mimi nashukuru sana.
Nikushukuru sana. Bana anasema ana imani na msimu ujao utakuwa ni bora zaidi. Huyo ni Abibu Bigi Simba, shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba. Na asisitiza tena ya kwamba Simba imeteleza tu pale ambapo imefanya msimu huu na msimu uliopita. Simba nguvu moja, endeleeni kuisapoti klabu ya Simba, endeleeni kuipigania klabu ya Simba. Shabiki ndio mchezaji nambari 12. Uongozi utafanya kila lenye jitihada, lengo ni kuweza kurudisha furaha ya wanasimba. Hii ni Simba Fans TV. Mimi naitwa Dos Santos Hamis JR, Dos Santos Pereira Madeira Hendinho Firmino Continho, alafu namaliza Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Michael Saa nyuma ya kamera, subscribe, like, comment na share kile ambacho sisi tunafanya. Nikushukuru sana kuwa nami mpaka hapa na kupa mkono wa kwaheri kutoka maeneo ya Tandika jijini Dar es Salaam. Tukutane muda na wakati mwingine. Maasalamu.